Watazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ametuheshimu tena leo, ametupa neema ya kuwa hai ili tuweze kusimama mbele zake kama watoto, lakini watumishi wa ufalme wake. Mimi na wewe tumepata hiyo neema, na kipindi chetu ni kipindi cha habari njema. Na kabla sijaanza, nijitambulishe kwa wale wachache tu ambao bado hawajanijua. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga kanisa ambalo liko nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, linaitwa EAGT Jesus Village. Nami sasa nataka niombe Mungu ili tuweze kuanza pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, nakushukuru kwa ajili yangu na kwa ajili ya watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wote. Kwa neema yako tumepata kibali hiki, na kwa kuwa uko tayari wewe Mungu kututendea haya mema, na mimi mtumishi wako niko tayari unitumie. Nipe maneno ya uzima yatakaofaa watu wako, kama ambavyo umeyasema katika moyo wangu. Basi Mungu nisaidie yafikie watu wako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba, amina. Somo letu la leo nimelipa kichwa hiki: MSHIRIKA akichelewa kuzaa matunda yapasayo toba, asikate tamaa, na mchungaji asimkatie tamaa. MSHIRIKA akichelewa kuzaa matunda yapasayo toba, asikate tamaa, na mchungaji asimkatie tamaa. Watu wengi wangeweza kufikia viwango fulani vya kuweza mambo, lakini kama wakaingiliwa na kitu kinachoitwa kukata tamaa, nguvu ya kuendesha malengo yale haitatenda kazi. Yaani kitu kinachosukuma kutenda ni kutamani kufikia viwango, kufikia malengo. Ukishakosa kuwa imara katika hiyo tamaa, maana yake umekata tamaa. Ile tamaa umeikata. Ndio maana inaitwa kukata tamaa. Ndio maana akasema tamanini sana karama za rohoni. Sasa watu wengi wanakwenda alafu wanakata tamaa, wanasema siku hizi karama hazitendi kazi. Lile ni neno la kukata ile tamaa. Lakini wale watu ambao wameendelea kudumu katika neno la Mungu la tamanini karama za rohoni, wameendelea kutamani mpaka wamekutana nazo na zimetenda kazi. Msukumo wa kutenda mambo ni ile tamaa iliyowaka ndani, na ile inaimarishwa na kutiwa moyo na kufanya kazi. Lakini ukikata tamaa, basi huwezi kwenda mbele. MSHIRIKA ambaye amekubali kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, anaanza kama mtoto mchanga, na mambo mengi anayoona mle kanisani anaona kama wenzake wamemwacha, wenzake wanajua, wenzake wanafanya. Sasa kinachotakiwa kwake pale, kwa kuwa na mimi Bwana ameniita, na mimi Bwana ameniokoa kama alivyookoa hawa, na Bwana amenisamehe, Kama alivyosamehe hawa, na mchungaji wetu ni huyu, kanisa langu ni hili, basi najua siku moja nitafikia viwango vya kukua hata kufikia viwango vya walionitangulia. Kwa hiyo natamani kwamba nijifunze kwa bidii, maana hata hawa walijifunza, wa kutoka mbinguni walijifunza, na mimi nitajifunza, na mimi nitafanya, na mimi nitafikia wakati ambapo naonekana sasa na viwango. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alisema, ikiwa kweli mmeamua kukimbia hukumu ya Mungu, basi zaeni matunda yapasayo toba. Aliwaangalia wale watu walivyokuwa utitiri mkubwa, wanakubali kwamba wanataka kutengeneza njia ya Bwana kama yeye alivyohubiri, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hakujua lile neno lilikuwa na nguvu ya Mungu kubwa kiasi gani, kiasi cha kuvuta watu kutoka mjini. Na aliposema anaenda kuwabatiza kule mtoni, walikuwa ni wengi wanateremka kuelekea kule. Walipojaa mtoni, ndipo alipowauliza, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaambia kuikimbia hukumu ya Mungu? Bila shaka walisema ni wewe. Akajiuliza, yale maneno niliyozungumza juzi jana yamezaa watu wengi namna hii, yamebadilisha misimamo na mawazo ya uovu yaliyokuwa ndani ya watu, na sasa wako tayari kutengeneza. Kama kweli hili jambo limetokea katika mioyo yao, basi watazaa matunda yapasayo hiyo toba. Na ndio maana nikasema mshirika akichelewa kuzaa matunda yapasayo toba, kama alivyosema Yohana, asikate tamaa. Anaona tu kama mambo hayaendi, lakini kwa jinsi asivyokata tamaa, kile kitu kitatokea. Liko andiko moja anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda. Liko andiko, kwa kuwa amekaza kunipenda, mimi nitafanya hivi. Mungu anaangalia. Kwa kuwa watu wengi waliotendewa mambo na Mungu ni watu waliokaza, wanakaza sauti. Yuko yule aliyepiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alafu akiona hatulii, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wengine walikuwa wanamwambia unapiga kelele, lakini ile bidii yake ndio iliyozaa Yesu kumuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Akamwambia upate kuona. Bidii inayoita isiyochoka, iliyolenga katika sauti ya Mungu iliyosema kwamba viko viwango vya kufikia. Takeni sana. Ikikaa na mtu. Ndio maana watu hata sasa ukisema kwamba kuna watakatifu walioko duniani, anajiuliza, mimi ni mtakatifu? Ama ukaingia kanisani, mchungaji mwenzangu, Jumapili, ukasema hivi, naomba watakatifu 10 hapo mara moja wanione hapo nje. Watakatifu 10 mara moja. Utashangaa aliye mbele anaangalia nyuma na aliye nyuma anaangalia nyuma zaidi. Ukasema naomba watakatifu kama 50 msimame. Utaona jinsi watu wanavyowaza kwanza kama yeye ni mmoja wao. Yaani kufikia mahali watu wanajiona kwamba wamefikia. Kumbe wameshatengwa. Mtakatifu ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Bwana. Kumbe ameshatengwa, lakini yeye bado anajiona labda bado. Anajiona kabla kama bado, na kwa hiyo anaweza akajikatia tamaa. Ukamsalimu ukamwambia Bwana asifiwe mtakatifu wa Mungu. Ukimwambia Bwana asifiwe mtakatifu wa Mungu, nalo analiona ni salamu, salamu moja, salamu ya namna gani hii? Si nyie mnamfahamu Gideon, salamu aliyopewa na Mungu. Ule malaika alipofika pale alisema, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon aliangalia shujaa mwenyewe nani? Alikuwa amejificha kule mwaloni. Hata alipoitika alisema, Bwana huyu unayemsema alikuwa na baba zetu. Yeye aliwavusha bahari ya Shamu, aliyofanyia hivi, lakini kwetu hatujamuona. Leo tumekimbia, tunakimbia wa Midian. Yuko wapi yule Mungu wetu ambaye aliwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu? Hamuoni, haoni kama. Na huyu anayezungumza kwamba ni yeye, wala hajaweza kutafakari. Ameshajikatia tamaa, amekaa kule kwenye shinikizo kule chini kwenye mwalo. Amekaa kule. Amejikatia tamaa. Hata ukimsifia kwamba Mungu yu pamoja nawe, anataka kukuambia usinitanie. Usinitanie kabisa. Sasa ikishaona mshirika amejaribu kukua, amekubaliana na hilo neno la kwamba jitahidi, usikate tamaa. Wengi walifikia kukata tamaa. Mmoja akamuuliza Yesu, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Yaani aliangalia idadi ya watu waliookoka, akajiangalia, akaangalia watu waliookoka, akasema, hii habari ya kuokoka naona ni jambo gumu. Na kama wapo walokole basi ni wachache. Wanaookolewa ni wachache. Bwana akamwambia hivi, jitahidi, jitahidi kuingia, maana mlango ni mwembamba, lakini jitahidi kuingia. Yaani Yesu hakujibu lile swali, maana yule alishafikia mahali pa kujikatia tamaa. Anataka ambiwe kwa kweli wanaoenda mbinguni ni wachache sana, ili ajikatie tamaa. Na wengine wamenisomea maandiko mimi, wanasoma ile Warumi 8:29, wanasema Bwana wale na wale aliowachagua hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Ananiambia hivi, kumbe Bwana aliwachagua watu wake kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Sio wote Bwana tunaweza kuokoka Bwana. Wengine walichaguliwa tangu zamani Bwana. Yeye huyu kwa jinsi alivyojikatia tamaa, haoni kwamba yeye ni mmoja wao wa watu waliochaguliwa. Maandiko anasema kwa maana jinsi Bwana Mungu aliupenda ulimwengu, maana yake aliwapenda watu wote aliowaumba. Yeye anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Lakini huyu kwa kujikatia tamaa anajitenga, anajitoa katika jumla ya wale waliokusudiwa. Anajikatia tamaa. Sasa somo langu linasema, we mshirika, kama umeshaamua kuokoka, utajikuta kuna mambo mengi hujayafikia, viwango fulani vya kiroho ambavyo hujavipata. Basi usikate tamaa. Na mchungaji wako anayekuchunga ambaye ni mwenzangu, huyo huyo ni mchungaji, ni mwenzangu, na mimi hapa hapa na mimi nakuja hivyo hivyo, kwamba na sisi wachungaji tusiwakatie tamaa hao ambao mwendo wao haujafikia pale ambapo tulitegemea wasaizi wangefika. Hiyo tabia ilikuwepo tangu zamani na Yesu hakuchoka. Ile Waebrania 5 pale 11 anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena habari zake, lakini imekuwa vigumu kwa sababu ya uvivu. Maana ilipowapasa kuwa walimu bado mnahitaji mafundisho ya kwanza. Lakini hakujikatia tamaa, akaendelea kuwafundisha. Akajua kuna wa maziwa, akajua wapewe maziwa. Akajua kuna wa vyakula vigumu, wapewe vyakula vigumu, lakini hakuna kujiuzulu. Kwa hiyo maandiko yapo, nikasema hivyo kwenye maandishi yangu hapa. Maandiko yapo ambayo yanaonyesha kuwa Mshirika anaweza akachelewa kuzaa matunda yapasayo toba, lakini bado Mungu wa rehema anaweza kumfanyia njia akaweza kuzaa matunda yanayotarajiwa baadaye. Bwana huwa anafanya njia pasipo na njia, hata kama kuna ugumu fulani. Bwana anahakikisha utakavyomuona huyo mtu leo na kuona kama anakuvunja moyo, kama ungekuwa mchungaji ukasema huyu Bwana nimejitahidi lakini haisaidii, unaweza ukakata tamaa, Mungu akakushangaa. Anasema mimi ninao kondoo zangu ambao mpaka sasa hivi hawajaingia ndani ya zizi mpaka sasa hivi, lakini bado ninakiri kwamba kondoo zangu wengine wako huko nje, nao nataka waingie ndani ili pawe na zizi moja na mchungaji mmoja. Kila siku anawaza walio nje kuingia ndani, na tarajio lake ni kwamba walio nje wote wataingia ndani. Kwa hiyo ile bidii ya kukusanya anayo kila wakati. Anasema hivi, ombeni Bwana wa mavuno apate kupeleka watenda kazi. Maana yake bado anasema pelekeni watu wakalete watu, pelekeni watu wakalete watu. Hakuna kukata tamaa. Endeleeni kuendesha mikutano ya Injili. Watu wasema sasa, mwaka jana tulifanya mkutano, ulileta washirika waliobaki hapa kanisani wako wanne tu. Sasa hii mkutano watu wanaweza kavunjika moyo kusema eti tukiendesha mikutano watu hawataokoka. Pelekeni Injili kwa kila. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hilo neno litaendelea kwamba ni Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Siku moja nalialika mhubiri mmoja kutoka mbali, nikiwa Mafia, kutoka bara huku, nikachukua mtumishi wa Mungu mmoja mwinjilisti ambaye namfahamu, Bwana anamtumia. Nikamleta Mafia, ndugu yangu. Mafia nilikuwa ndio nimeanzisha kanisa pale, washirika ndugu yangu tuko 6 na vitoto vyetu. Lakini tumeandaa mkutano na matangazo yanasema mkutano mkubwa wa Injili, waleteni wenye shida wataombewa. Matangazo makubwa makubwa tu, hapataki kukata tamaa. Sasa akaja mtumishi wa Mungu akatukuta, aliposikia amealikwa na kanisa la Mafia, alijua anakuta kanisa uwanjani tumejaa. Tukaja wote mpaka na watoto na mahouse girl, hatufiki hata 10. Vitoto vyetu tulivyozaa na sisi wazazi tumetengeneza vibendera vyetu vya kitambaa vimeandikwa Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Kila mmoja ameshika kabendera kake, tunarukaruka kwenye uwanja hivi. Yeye anajiuliza, jukwaa ni kubwa la mhubiri mkubwa, ila watu waliohudhuria wenyeji tu hawaonekani. Kama anadhani hatujaja. Sisi tumekuja wote, hatuna mshirika hata ambaye yuko nyumbani. Wakati anahubiri, tumemkaribisha, karibu mtumishi wa Mungu. Anasimama, amezoea na maspika makubwa tumeweka, ndugu yangu. Maspika makubwa ya honi yameangalia mpaka kuelekea mjini. Akaanza kuhubiri. Hali ya hewa inakatisha tamaa. Inatakiwa sasa akaze roho kulingana na maandiko. Imetupasa kufanyaje? Kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Akaomba, akamaliza, akaanza kuhubiri. Huku anahubiri akashangaa kuna kikosi cha watoto wa mjini wanapita hapo katikati ya uwanja. Wanapiga tu ngoma zao, tata tan tan tata tata tan tan tata. Wanaimba nyimbo zao wanapita. Yaani hawana habari kunafanyika nini.
Jioni anasema kama yuko mtu hapa, watu majirani waliokuja wamesimama kule kwenye makuti kule, wanachungulia, wanasema hapo chini kuna nini? Mkutano wa nini huo? Wanaambiwa wa injili, wamhubiri nani? Anaambiwa anahubiri watu wa Mafia. Ha? Anahubiri watu wa Mafia. Kwani sisi hatuna dini zetu, tunataka hiyo, waleta yao, sisi hatuna yetu. Watu wanakatishana tamaa kule nje. Mhubiri yupo tu. Mhubiri yupo tu. Injili ni uweza wa Mungu leta wokovu. Anaendelea tu. Fika mwisho akasema kama yuko mtu ambaye anataka kuokoka aje hapa mbele tafadhali. Hakuna. Paka anashuka hamna. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nilipofika siku ya sita, ni mkutano wa siku 8. Mimi mwenyewe nilienda kumuombea. Nikahisi hali ya mhubiri wangu saizi inakuwa inawezekana kesha kata tamaa, kwa sababu anaona kama injili haijazaa matunda. Nikahurumia mpaka nikaenda kumwombea Mungu, mtumishi wako Baba umtie nguvu, kwa sababu tangu ameanza yamkini kwa kukosa kuona watu wanaokoka, asikate tamaa. Katika maombi yao ndio Bwana alinifunulia ile andiko linalosema kwamba anapoambia wahubiri waende, anasema wengine wanapanda, wengine wanavuna, yani mavuno ni mengi, lakini mavuno, ananiambia mavuno ni mahali palishawahi kulimwa, pakapandwa, pakapaliliwa, labda palilizi mbili, baadaye ndio ule muhindi unakuwa muhindi unazaa mahindi, alafu yale mahindi yameshaungua jua, alafu yameshakauka, sasa ndio wavunaji wanakuja na visu. Kwa hiyo yeye alisema lile neno la kwamba mavuno ni mengi, lakini hakusema hizi hatua za chini za kupanda. Lakini hamna anayevuna kitu ambacho hakijawahi kupandwa. Sasa katika nchi ya Mafia, katika eneo letu la Mafia, bado mahubiri yalikuwa hajawa mengi. Kwa hiyo mbegu ambazo zimepandwa za injili ni chache. Mavuno yanawezaje kuwa mengi? Kwa hiyo wale watumishi wa kwanza tuliotumwa, tulipelekwa pale kwa ajili ya kupanda mbegu, lakini watakuja baadaye wanaoitwa wavunaji, watakuja kuvuna. Hii mikutano mikubwa ambayo inaendeshwa na wahubiri wa injili, halafu unaona watu wameokoka 40, wameokoka 100. Mhubiri anaweza kudhani anazo nguvu nyingi sana zilizosababisha watu wale 100 wakaokoka. Kumbe amevuna shamba la waliopanda, shamba la waliopalilia, shamba la walionyweshea. Anaweza akajivuna, kumbe amekuja kuvuna shamba ambalo lilikuwa na mbegu za watu. Wako wa kwanza waliosumbukia kulima shamba, wako wa kwanza waliopanda maneno ya Mungu katika mioyo ya wale watu, hata kama hawakukata shauri wakati huu. Wewe unapokuja kuvuna, utavuna kwa kadiri ya mbegu zilizopandwa. Kama zilizopandwa ni chache, na mavuno yake ni machache. Kwa hiyo kila mhubiri asikate tamaa kwa idadi ya wale watu wanaokata shauri. Maana yake ile ni picha pia ya idadi ya mbegu zilizopandwa. Nikapata kanguvu, nikajua mtumishi wa Mungu tumemleta, alitegemea ni kuvuna, kumbe ni kupanda. Asikate tamaa, kwa sababu wale watu aliowaendea hawazai badiliko la ile kazi anayoifanya. Kwa hiyo yeye mtumishi asijikatie tamaa. Ufahamu huu ndio unaomfanya mshirika na mchungaji kutokata tamaa. Mungu ametupa uwezo katika Roho Mtakatifu Tunda la uvumilivu, MCH.DKT na MSHIRIKA. Hii ni silaha ya kupambana kutovunjika moyo kwa kukata tamaa. Hii mbegu ya tunda hii la Roho Mtakatifu iitwayo uvumilivu ni silaha ya kupambana na kutovunjika moyo kwa kukata tamaa. Uwezo wa kuchukuliana na hali za washirika za namna hii na kuendelea kumngoja Bwana na huku wakiendelea na mafundisho, ndio tunaweza kuita neema ya Mungu katika huduma ya kichungaji. Moyo huu huvumilia na kutumaini bila kukata tamaa. Ukisoma Isaya 30 mstari wa 15 pale imeandikwa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Nguvu ya mtu kama habadiliki moyo wake itaendelea kufanya kazi kwa kadiri ambavyo ana moyo uliotulia na tumaini lisilokata tamaa, ndio anazaa matunda. Yaani MSHIRIKA akiona hajafikia viwango vya wenzie, yeye ajitie moyo akazane, ajitie moyo akazane, asivunjike. Wakati unakuja ambapo viwango alivyovitamani bado vitatimia. Yako maandiko yanayoonyesha kuwa kweli subira na uvumilivu vinahitajika. Mungu bado anatuwazia mema siku zote, lakini subira na uvumilivu vinahitajika. Kuna maandiko tukiyasoma hapa utaona kwamba kumbe mambo hayo yanahitajika sana ya kutokata tamaa. Luka 13 mstari wa 8 kwa mfano imeandika hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Uukate. Akajibu akamwambia, Bwana, uache Bwana, uache mwaka huu nao, mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi. Uache, usiukatie tamaa. Miaka mitatu haujazaa kitu. Kwa hiyo MSHIRIKA ajue amepewa muda apate kuzaa, kwa kuwa ameendelea kukaa ndani ya mzabibu na ndani ya lile shamba. Akubali MSHIRIKA, asijivunjikie moyo. Lakini huyu MCH.DKT aendelee kumngoja MSHIRIKA wake, atazaa tu, hata kama miaka mitatu imepita, lakini atazaa tu. Nikasoma tena na Marko, yako maandiko kabisa yanaonyesha jambo hili liko kwenye jamii, liko kwenye utumishi wetu. Marko 8:24-25 imeandikwa hivi: akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi. Yaani Yesu aliomba juu ya kipofu mmoja, akamwekea mkono wa Yesu juu ya mgonjwa, juu ya mtu kipofu, akaweka, alafu akaondoa, akamwambia unaona nini? Yaani ilikuwa ajabu sana. Usingetegemea kwamba mtu anawekewa mkono na Yesu, anaulizwa umeona nini? Anasema naona watu kama miti inapita. Ni kituko. Yaani Yesu akuwekee mkono alafu uone watu kama miti. Yesu angeweza kusema pale pale, wewe naona huna imani. Angejikatia tamaa, angeendelea na wengine. Lakini Yesu akaweka tena mkono.
Alafu akainua mkono wake akamuuliza, je, anasema alipomwekea mkono wa pili alikaza macho juu, alikaza kutazama sana, akawa mzima na akaona vyote wazi wazi. Huyu mchungaji wetu mkuu Yesu alikuwa tayari, hakujiona kwamba mimi siwezi kuombea mtu alafu apone. Unajua hata washirika wetu tunawaombea mambo mengi. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana mtu kusema, wewe nimekuombea mara ngapi? Mara ngapi nimeomba na wewe? Huna imani wewe. Sasa mshirika ajue mshirika ana jambo la kujua hapa. Mshirika huyu tunayemsoma aliendelea kusema bado Bwana sijaona. Sawa sawa. Mshirika naye aliendelea kusema kweli, bado sijaona sawa sawa, bado naona watu kama miti inapita. Na mchungaji wake ambaye ni Yesu, mchungaji mkuu, aliendelea kumwekea mkono tena, na mwisho akaona sawa sawa. Kama mshirika amechelewa kuzaa matunda yapasayo toba, yeye mwenyewe asikate tamaa, na yule anayemwombea ambaye ni mchungaji wake naye asikate tamaa. Ndipo tutafika. Imani ni hakika. Imani ni ile hakika. Mshirika anasema siku moja nitakuwa kama wenzangu tu, ndio imani. Na mchungaji anasema na mimi nitaendelea kumwombea huyu, huyu nitamwombea, huyu nitamwombea mpaka mimi mwenyewe nitakuwa shahidi wa huyu, kwa sababu neno la Mungu halibadiliki, neno la Mungu halipungui kitu, na nguvu ya Mungu inatosha. Kukishakuwa na hii hali ya namna hii kati ya mshirika na kati ya mtumishi anayesimama badala ya Bwana, lazima matokeo yapo. Lakini andiko lingine ambalo nalisoma tena kwako ni Yeremia 3:12. Imeandikwa, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi ee Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Israeli, rudi, rudi. Ninyi mnasema hata Bwana mwenyewe atakuwa ametuchokea. Maana ukisoma kitabu cha Waamuzi pale, kila paragraph anasema Israeli wakamtenda dhambi tena Bwana. Ukienda paragrafu ya pili, Israeli wakamtenda Bwana dhambi tena. Ukienda paragrafu ya tatu, Israeli wakamtenda Bwana dhambi tena. Sasa inawezekana hata na wao wameshajiona kwamba sisi naona dhambi imekuwa vigumu kuiacha. Naona kama sisi dhambi hatutaweza kuacha. Unaweza akajikatia tamaa. Lakini Mwokozi, ufalme wa Mungu unaendelea kuita, rudi Israeli, mwambie hivi arudi Israeli hata kama ameasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira hivyo unavyowaza, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Si kwamba mimi nadumu na hasira, mimi ni mwingi wa rehema. Wewe tubu, tubu. Yeah. Nani aweza amefikia kutubu kwa bidii, kukataa dhambi kwa bidii? Aendelee hivyo, asianze kusema hivi Mungu mwenyewe atakuwa amenichoka. Mimi na washirika wangu hapa namuuliza, umekuwa hivi tangu lini? Anasema tangu siku ile mchungaji uliponiombea mara ya mwisho, nilipofika tu nyumbani ile hali ilirudi.
Siku ile nimekuombea ulikuwa ilirudi, mbona hukuja tena? Mchungaji, nilihisi utanichoka. Ndugu, roho tuliyopewa hii inayoitwa roho ya kichungaji ni roho ya upole ambayo inatokana na Roho Mtakatifu. Ni roho inayochukuliana na watu wasiojua na watu wanaopotea. Ni roho wezi. Mchungaji ni chuma kingine kabisa, ni chombo cha Bwana cha aina yake. Mimi mwenyewe ni shahidi, mimi si mwenyewe ni shahidi kwamba nimepewa uvumilivu ambao sio wa kibinadamu. Kama ingelikuwa shirika wangesema huyo asiingie tena kanisani, huyo asije tena hapo kanisani. Alafu mimi nawaambia kwa kuwa amerudi na kwa kuwa amesema sasa anaamua kutubu kabisa kabisa, mwacheni. Mwacheni. Baadaye Bwana mtu yule anabadilika mpaka watu wote wanamshangaa. Mungu hadumu na hasira kwa uasi wa mtu. Mshirika aendelee kutubia dhambi na kutegemea msamaha kwa bidii. Kataa dhambi kwa bidii. Usijifikishe wakati unakata tamaa, unasema basi dhambi naona zinaendelea, na mimi sasa mimi naamua tu sasa niendelee tu na dhambi naona zimekuwa ngumu. Hakuna. Na mchungaji aendelee kufundisha washirika kutafuta toba bila kukata tamaa. Watu waambiwe watubu bila kukata tamaa. Mchungaji aendelee kumbeba kwa maombi ya toba mshirika kipindi cha ujinga. Nimekuambia nimekuwa mafia pale. Siku moja washirika wangu, bado kanisa ni changa, nimefika kanisani, kanisa la kijijini, nilifungua tawi kijijini. Nimesema leo nitasali kijijini niwahi. Nafika kanisani sioni watu. Nikakaa kaa pale nasubiri watu siwaoni. Nikasema inakuwaje washirika leo wote hawapo hapa? Wako wapi? Iko nyumba ya jirani, akaja yule mama akaniambia, mchungaji, naona unazunguka zunguka, unashangaa washirika wako hawapo. Nikamwambia yeye sijawaona. Akaniambia leo hawezi kuja, kuna ngoma wanawacheza watoto wao. Watoto wao wanachezwa ngoma leo wiki hii. Lakini nadhani Jumapili ijayo ukija utawakuta wamerudi. Washirika wangu wameenda kuchezwa ngoma. Washirika wameenda wapi? Wameenda kucheza ngoma. Nasikia huko chini kwenye vichaka huko. Huko chini kwenye vichaka huko. Tu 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 tu. Ti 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 ti. Ti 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 ti. Ti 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 ti. Hey. Wanasema usikii ngoma huko. Nafika kuwaona Jumapili, wana majivu, uso wote una majivu, wana manini, wameweka maalama. Washirika wangu wamemaliza kucheza ngoma na sasa wamemkumbuka Yesu, wamekuja kanisani. Nilipowaona Roho Mtakatifu aliniambia usiguse guse, mimi bado naendelea kufanya kazi, wape ushirika. Nilipowaona wamepambika uso una udongo, nikawashika mkono. Bwana asifiwe sana. Habari za kwenye ngoma, Bwana asifiwe sana. Habari za kwenye ngoma, Bwana asifiwe sana. Mmemaliza ngoma vizuri? Wakasema mchungaji, tunamshukuru Mungu alikuwa pamoja nasi. Tulienda na watoto wetu, wamechezwa, alafu tumerudi salama. Mungu alikuwa pamoja nasi. Na mimi nikamwambia, na mimi namshukuru Mungu nikuja Jumapili hapa sikuwakuta. Mchungaji, mimi nilimwambia mzee wa kanisa akwambia, akasema oh, mimi naogopa kumwambia mchungaji. Nikamwambia mchungaji atakuja. Akukwambia. Ukweli ni kwamba tulikuwepo Tulikuwa tuwacheza watoto, tusharudi. Tunaendelea humu. Kaambia basi sasa tuingie ndani tuanze ibada. Wakaingia. Nani leo ataongoza ibada? Akasema mama mmoja, mimi mchungaji nitaongoza. Na yeye ana maalama yake usoni. Nikamwambia imba. Asema namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Na wenzake wana ninamshangaa Bwana Yesu. Mimi napiga ngoma pa din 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 din. Lakini kusema kweli, hali yangu ya ndani hali yangu ya ndani tangu nimeanza kufahamu walokole, sijawahi kuona walokole wamepaka majitu usoni. Au sijaona ibada zimeahirishwa watu wameenda porini kucheza. Lakini kwa kuwa imani hii ndipo inaanza, mshirika asikate tamaa, wacha amshangae Bwana Yesu kila aendako. Hapo mchungaji, kwa sasa wako hivi, Bwana anaendelea kutenda kazi ndani ya mioyo yao, mafundisho yanaendelea kuwatengeneza. Siku moja watakuwa watu wa baraka katika nyumba ya Mungu. Kwa kuwa Mungu ni wa rehema na amemvika mtumishi wake mchungaji ambaye ni mjumbe wake moyo huu wa uvumilivu mwingi wa kutokata tamaa, ili asiwe na kukata tamaa upesi kila wakati. Maonevu ni mengi katika mshirika ambayo yangeweza kumkatisha mchungaji tamaa. Hebu tuzungumzie machache kwa mfano. Maonezi ni mengi. Nitoe mfano, usiudhani yako mafia tu. Yako mambo ambayo yako kila mahali. Namba moja, kwa mfano, mchungaji anaweza kuona mshirika ni, pamoja na kwamba ni kiungo katika mwili wa Kristo, ila cha kushangaza na cha kutisha, hana huduma yoyote katika ule mwili wa kanisani. Tumesema mwili kanisa ni kanisa la Mungu, ni mwili wa Kristo, na kila mmoja ni kiungo katika ule mwili. Lakini unaweza kushangaa kuna mtu tangu ameokoka anaingia mlangoni, ana kapochi kake, anaketi. Wanapenda kukaa na mama Mere, wanakaa pale pale karibu na mwisho, wanapenda mwisho mwisho kule wanakaa. Mkisema tusimame tufunge ibada ile, unasema amen, wameshageuka nyuma, wameshakwenda. Ukisema wiki hii ni mambo ya ujenzi, mje na makarai tulichukue mchanga, hawaji. Ukisema nani anataka kuimba kwaya, hakuna. Ukisema nani jamani wote tuje kwenye maombi, haji. Sasa unajiuliza, sasa huyu ni kiungo gani katika huu mwili hapa kanisani? Yeye hapa kanisani ni msaada, yani hakuja, ameshaokoka, lakini mbona hana kitu chochote kinachoonekana na kwamba hichi kiungo nacho kiko hai kinafanya? Maana kama kuna mkono, mkono unavuta unafanya. Kama kuna mguu, mguu unatupa teke au unasukuma kitu. Kama macho yamekaza, yani mtu awe kiungo. Lakini sasa wakati fulani wanachelewa kuwa kiungo. Mchungaji asikate tamaa. Mshirika anaheshimu ndoa yake. Wana migogoro na amani imetoweka, ni ugomvi kila siku. Ni mshirika wako. Nifika nyumba moja kusalimu, kakuta wamevunja stuli. Stuli pale mlangoni zimevunjika. Nikajiuliza, hizi stuli zilivunjika nini, mbona lini, mbona hazijatupwa au kulepewa? Kumbe zimevunjika kama saa moja iliyopita. Kulikuwa na mzozo. Wanagombana, wanatupa stuli na mkosa baba, inapiga ukuta, inavunjika miguu. Walipoambiwa, mtoto aliposema mchungaji anakuja, mama akaenda akajifuta upesi, mzee akakaa kwenye kochi anaangalia simu yake, anasoma WhatsApp. Unadhani amani hii ilikuwepo? Hamna. Kilichonishangaza ni mastuli yaliyopasuka. Nikajiuliza pale, nikachoka. Nikamaliza nikamshukuru Mungu. Nikasema, Baba Mungu, ulisema wawili sio mmoja. Mmoja akianguka mmoja anamuinua mwingine. Baba, hata hawa ni watoto wako. Sio wote wanalingana katika viwango vya kukuwaza na kuhofu. Hata kama kuna vita vinapita huko na huko, bado nimewaona wanastahimili hao. Siku zote wamevumiliana.
Wamechukuliana, wamependana. Wewe umekuwa msaada wa nyumba hii, nami nimejipatia washirika. Mungu nakushukuru. Jina lako liendelee kutukuzwa mahali hapa Bwana, wewe Mungu wetu. Nikatoka nikaenda. Baada ya wiki moja mama akaniambia, baba mchungaji, yaani siku ile umeingia niliona aibu mchungaji. Na mume wangu juzi ameniambia hivi, mama, hii mambo ya kuleta ya ugomvi sasa tuache. Mimi naona juzi nimeaibika, nataka ile aibu ya juzi ile sitarudia tena. Mimi kama nikupiga ujue saa hizi mimi kukupiga sikupigi. Kama hutaki kuniheshimu basi, lakini mimi kukupiga sikupigi tena. Ile aibu ya juzi ni kubwa sana, na mchungaji hajaizungumzia wala masturi yetu hajashangaa. Kama mshirika atachelewa kufikia matunda ya toba, mchungaji amsubiri na mshirika asikate tamaa. Lakini jambo la tatu, mshirika ana mahudhurio ya ibada mabaya. Yaani wachungaji wengi hapa tuna shida hapa. Hapa yani una huyo mshirika kuhusu kuja ibada umesema utadhani amemwacha Yesu. Haji. Jamani, haji. Anakuja ibada moja akabahatika hapo. Ukisema leo Jumapili kuna ibada mbili, yeye ameshatoka. Hawa washirika hawa hawazai matunda yanayopasa ibada inavyotakiwa kanisani. Tunakusubiri wewe mshirika. Usione mchungaji amenyamaza, ameacha kukata tamaa kwa kukusubiri. Usidhani ameisha, amenogewa. Hamna. Mchungaji bado anadai kwamba imeandikwa msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida wengine. Na anakutegemea uhudhurie ibada kwa mapatano ya ibada tulizoziweka. Nyingine mshirika hana bidii ya maombi binafsi na hata ya uone. Hata utangaze saa 2:30 maombi asubuhi Jumapili, alafu Ijumaa ukitangaza tutakuwa na maombi ya kitaifa mwezi mmoja. Yaani ndio anatoka pale anamwambia mwenzake, mimi mwezi huu sijui hata nitakuja ibada. Ambia kwa nini? Maombi mwezi mzima. Nitakuwa mtu. Mimi kawaida mimi sijazoea kula, mimi nakula, mimi nimezoea kula bwana. Mimi ikifika saa 6 sijala na kuwa mgonjwa. Sasa ndio nifanye mwezi mzima. Lakini anadhani kwamba sisi wengine hatukupita huko. Tulipita huko mshirika mwenzangu. Tulipita huko. Leo unaniona mchungaji. Na mimi nilinena kama hivyo. Baadaye nikakubali kuendelea na siku moja masaa 12, siku nyingine tukaambiwa masaa 24. Hey, siku aliposema mchungaji siku 3. Alafu tuje pale kanisani. Nisema sijui niende na thermos langu nilifiche mahali la uji. Lakini wapi nikaweza. Haya mambo yana subira. Ukipata subira ya kimungu, kila mmoja atafikia matunda ya pasayo toba. Mshirika anaweza kuwa haoni agizo la kuwaleta watu kwa Yesu kwamba lina sababu, kama linamhusu. Hashuhudii mtu yoyote tangu ameokoka. Tangu ameokoka hata hashuhudii rafiki, hata akute kuna mgonjwa anataka kufa pembeni hapo, au akute mtu mwenye pepo, wanamkemea pepo, anaondoka haraka mahali pale, anasema we, we, we. Sasa mshirika wangu mmoja walimpatia wanakijiji siku hiyo. Mtu kapandisha mapepo nyumba za jirani hapo. Wakasema apelekwe kwa hapa kwenu, kwani hakuna walokole? Wakasema wapo. Kuna mama mmoja pale juu mlokole. Wakabeba mtu wao, wanapandisha. Anashangaa watu wameshakuja mpaka sitting room. Anatoka ndani, anakuta mtu ametokwa na jicho hivi. Limemtoka, amemwangalia katika watu wote. Sasa ameacha kuangalia waliokuja nao. Yule mwenye pepo amemtolea jicho huyu anayetoka chumbani. Eti mama anauliza, haya jamani, kuna nini? Akaambia huyu ndugu yetu amepandisha mashetani. Tumeambiwa wewe ndiye ambaye umeokoka na ninyi ndio mnatoa mapepo. Tumekuja utusaidie. Akasema haya, ngojeni nije. Akaingia ndani akafunga vitenge vyake akakaza. Hapo akasema, Mungu usiniaibishe, Mungu usiniaibishe, mimi sijatoa pepo tangu kweli nimeokoka.
Lakini leo Mungu umeamua kunilazimisha nitoe pepo kwa lazima, kwa kuwa umewaleta kwa lazima hao nyumbani mwangu, na mimi leo naenda kuitia jina lako. Bwana usinitupe, usiniache Bwana nikaibika. Akaamini, akatoka. Akasema haya, wewe uliyeshika miguu ushike miguu vizuri, maana naenda kuita uweza wa Mungu. Mungu wetu anajibu kwa moto, atatupa mateke, mshike vizuri miguu hiyo. Naenda kuita Mungu. Imeandikwa katika neno la Mungu kwamba Mungu wetu anajibu kwa moto, na neno lake ni moto ulao. Alafu mnaniona hivi, mimi ni mtu kawaida, mkiniangalia ni mtu, lakini mimi nina Yesu. Mimi sitegemei nguvu zangu hapa kumponya huyo. Mimi nategemea Yesu tu, mtamuona. Alisema nikimwita ataitika. Bwana Yesu, nimekuita kama ulivyosema niite nami nitaitika. Ona, ona, nisaidie Bwana, umponye huyu. Mashetani hayana uweza kwako. Kakakaza kusema sema maneno ya Mungu. Aliposema, nye pepo mlioko humu ndani, mutoke kwa jina Yesu, munaungua. Wakasema tunaungua. Akasema bado tunaungua. Akasema wahini kutoka, mtaungua, mtaisha. Tunatoka. Akasema mutoke. Kidogo tu yakaruka mapepo hayo yamekimbia. Wale wanamtaa wakamshika mkono wasema, Mama Esther, kweli wewe Mungu anakutumia. Yaani alikuwa anapiga moto anasema anaungua, anaungua. Nikashangaa Mama Esther watu wala hajamgusa. Anasema unadhani sisi tunaja kugusa? Mungu wetu anajibu. Pale Mungu alikuwepo mwenyewe, pale alikuwepo Mungu mwenyewe. Amepata, ametiwa moyo, hakati tena tamaa. Kuanzia pale yeye kwenye kijiji kile, kila mahali anapolipuka mtu anamletea. Na yeye ameshagundua. Kwa hiyo mwanzo alionekana kama hazai matunda yapasayo toba, lakini baadaye amekuwa mama mpaka kanisani anasaidia watu kutoa pepo. Na mshirika sio mwaminifu wa kutoa zaka, au nao wapo. Mchungaji, unaweza kugundua kuna mshirika wako hatoi zaka. Usijikatie tamaa ukasema kuna watu hapa kanisani kazi yao wanasali tu hawatoi zaka. Maneno hayo unarudia kila Jumapili yanaweza yakamharibu tu. Au ukasema nataka niende nikamfuate nyumbani, unaweza ukaharibu. Bwana ana wakati wa kila jambo. Endelea kufundisha, tumia mafundisho na upole mwingi zaidi. Isionekane ni sheria kali ya kutamani kufukuza hata mtu ambaye hajatoa. Baadaye kidogo yale mafundisho, kwa sababu ni neno la Mungu, yatazaa toba. Mshirika kwa upande wake ajue anahesabika kuwa anaendelea vizuri kiroho kwa kadiri anavyokuwa ameepukana na mapungufu hayo tuliyoyataja hapo juu. Ni juu yake kujibidisha katika mambo ya kujitakasa. Hakuna haja ya kujikatia tamaa. Somo langu la leo nimekazia sana jambo hili. Mshirika asiwe wa kujikatia tamaa katika mambo yale ambayo yanaonekana yanakuwa kama magumu au yamechelewa kuzaa alivyotarajia, au anaona hajakuwa upesi kama mwenzake waliookoka pamoja. Maana kuna wengine wameokoka kwa siku moja, wameokoka pamoja, mkutano wa injili mmoja, wakaenda semina ya ndani pamoja, wakajiunga kwenye kanisa la watu waliookoka kwa mchungaji mmoja, ila anaona mwenzake anakwenda mwendo wa kasi, anafanikiwa katika kukua kiroho. Huyu mwingine asikate tamaa. Hata ukizaa mapacha, unaweza kuzaa mapacha, mmoja akawa mfupi kuliko mwingine, mmoja akakuwa katika urefu, mmoja akawa hakui upesi kama mwingine, mwingine akawa mwepesi kunenepa, na mwingine akabaki nyuma kidogo. Hakuna kukata tamaa. Sisi wachungaji wenu tunaendelea kumwamini Mungu kwa ajili ya kila mshirika tuliyempewa na Bwana. Kwa kadiri Bwana na yeye anavyoendelea kukuvumilia. Na maandiko moja anasema nimempa muda ili atubu. Ndivyo anavyosema katika Ufunuo 2:20. Nimempa muda ili atubu.
Kwa hiyo Bwana na yeye anatoa muda kwa mtu apate kutubu, hakati tamaa. Sembuse na sisi watumishi hatukati tamaa. Kwa hiyo wewe MSHIRIKA unapochelewa kidogo, bado ujue mchungaji na kungoja. Mimi namwamini Mungu, hautaendelea hivyo, utabadilika tu, utakuwa chombo cha Bwana, utazaa matunda, utazaa matarajio, utakuwa mtumishi pamoja nami, utakuwa mtendakazi pamoja nami, utakuwa mhudumu wa mahitaji katika huduma hii. Basi na nilipofika mahali hapo, nikutie moyo kwamba kila mmoja kwa sehemu yake ashike nafasi yake, MSHIRIKA na mtumishi, ili tuifanye kazi bila kukata tamaa. Nataka nimshukuru Mungu. Baba Mungu, hali hizi nilizozisema zipo katika kanisa, katika washirika zao zipo, tabia zao, na zingine zinatarajiwa zikue na mchungaji. Mchungaji na mimi na wenzangu tupo. Umetujalia roho ya upole na uvumilivu mwingi. Tuko tayari Bwana kuendelea kutumika hivyo, tukiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu isiyokata tamaa. Bwana, tupe kuendelea kufundisha kwa bidii mpaka tufikie viwango. Uzuri tu tumegundua pale tunapokuwa tumevumilia na kuendelea kwa mafundisho na kuwaombea, wanazaa matunda yapasayo. Tusaidie Mungu, kwa kuwa tunaendelea kukuwakilisha katika watu uliotutuma. Kwa jina la Yesu Mwokozi, amina.